Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa tatu ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Uhuru uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa tatu kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club umeweza kufurahishwa na matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata siku ya leo, hebu bonyeza like katika video yetu, kwa sababu Simba wameweza kuinyuka Coastal Union ya Tanga magoli 3-0 ama magoli 3-0, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club walianza kujipatia bao lao la kwanza katika dakika 7 kupitia kwa Jean Othos Baleke mara baada ya mchezaji Clatous Chota Chama kufanya kazi kubwa. Lakini bao la pili la klabu ya soka ya Simba Sports Club lilipatikana katika dakika 12 kupitia kwa Jean Othos Baleke akimalizia kazi safi iliyofanywa na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo mchezaji Jean Othos Baleke akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na bao la tatu na bao la shindi la Simba limeweza kufungwa dakika ya 41 kupitia kwa mchezaji Jean Othos Baleke kwa mkwaju wa penati mara baada ya Luis Jose Miquissone kuchezewa rafu ndani ya box na mwamuzi wakati Ahmed Arajiga kuweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati. Kwa hiyo tunaona Simba wameibuka na ushindi wa goli 3-0 huku mchezaji Jean Othos Baleke akifunga magoli yote haya matatu ambayo Simba wameweza kuyapata siku ya leo katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Fahamu mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi huu, kwa sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wapo katika nafasi ya pili, huku Yanga wakiwa vinara, kwa sababu Yanga amecheza mechi tatu na mechi zote tatu ameshinda. Yanga Sports Club amefunga mabao 11 huku yeye hajaruhusu goli hata moja. Yanga ana alama 9. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wao wamecheza michezo mitatu, wameshinda michezo hiyo yote mitatu wakifunga magoli 9 na wao kuruhusu magoli mawili. Simba Sports Club wana alama 9 wakiwa katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona Simba na Yanga vita ni kubwa kweli kweli ya kuwania ubingwa. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameweza kufunguka maneno mazito na kusema kwamba Simba Sports Club tumeshinda bwana, anayefuatia mbele yetu kiama kitamkuta. Huyo ni Ahmed Ally akithibitisha Simba kushinda na kujivunia jinsi ambavyo Jean Othos Baleke ambavyo alikuwa katika ubora mkubwa. Lakini kupitia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndugu Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kuposti kipande cha video kikimwonyesha akicheza, kisha akauposti msimamo wa ligi kuu ya NBC kuonyesha kwamba Yanga ndiyo vinara na kuandika kwamba wanatwanga maji kwenye kinu. Hapa Haji Sunday Manara akimaanisha kwamba hata Simba wangeshinda goli ngapi bado Yanga yuko kileleni. Kwa hiyo yeye kama mshabiki wa Yanga anajivunia Yanga Sports Club kuendelea kuongoza ligi huku Simba ikiwa imeshinda lakini bado haijaweza kukaa kileleni. Manara anaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kutetea taji la ligi kuu ya NBC. Kama ni mdau wa Simba, shuka eneo la comment hapo kamjibu Manara. Je, kweli Yanga wataweza kutetea kombe la ligi kuu ya NBC mbele ya mnyama kama Simba? Mjibu Manara hapo katika eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.